Kwa kuniwezesha kufika hapa leo hii. Kwa kweli nilipata taarifa ya kuungana na wenzangu katika sherehe hizi na Simba Sports Club. Sasa bahati mbaya nilikuwa na shughuli nyingine jana kwa Mufti usiku, tumemaliza saa 7 sana nikarudi Chanika. Kwa hiyo leo nikasema nije tuungane tena kwa namna mbili, moja kwa ajili ya Simba na pili Sinza ndio nyumbani kwangu na mji wangu hapo nyuma. Kwa hiyo nimefika mahali pake. Sasa siwezi kusema mengi kwa sababu kazi ya kusema naye mwenyewe hapa. Bwana, kazi yako kusema bwana. Wewe kazi yako kusema, ajira yako kwenye kusema, lakini mimi ni mwalimu, ni coach, nafundisha mpira. Sasa nachotaka kusema ni kwamba wazazi watambue kwamba mpira si mchezo mbovu, mtu asifanye au si nini, hapana. Tuwaruhusu watoto tangu wadogo washirikiane katika fani hii ya mchezo wa mpira. Kwa hiyo tunakwama sisi huku mbele kuendelea kwa sababu huku nyuma wazazi wanawazuia watoto. Sasa kwa bahati nyingine nasema wenzetu hawa wana upungufu kidogo. Kwa hiyo lakini sio kwamba waache, sio wanaweza wakafanya mambo mengine ambayo akayafanya sawa mtu ambaye alikuwa mzima sawa sawa. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba michezo sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa inatusaidia kujenga majina kama haya tuliokuwa nayo, watu wanakutambua, lakini sasa hivi ni ajira. Sasa ni umefika wakati wake tuwape nafasi vijana hawa na wengine ambao wako nyumbani pengine hawaingii kwenye michezo, waingie kwenye michezo, wanaweza kaendesha maisha yao kupitia kwenye mpira. Mimi nashukuru nimejiunga na Sunderland ambayo Simba mwaka 71 wakati naitwa Sunderland, na nimechezea, lakini nilichokipata kwenye Simba mtu mwingine anashangaa kwa sababu nimepata mambo mengi sana kwenye Simba. Nimepata ndugu, marafiki, nimepata mpaka kuoa, mtu alinipa nafasi nimchukue mwanawe. Unaona kwenye mpira mimi nilioa mtoto mpaka sasa hivi mke wangu wa marehemu mzee Rashid Mfaume Kawawa, wakati huo makamu wa rais, mtoto wake nilimuoa mimi, mpaka leo tuna wajukuu sasa hivi. Kwa hiyo inasaidia vitu vingi sana michezo, wala watu wasizuie vijana wasiende kufanya hiyo kucheza mpira. Lengo ni kuwafuatilia tu, usiwaache tu wanacheza. Unajua wanakutana na watu wengi, wanaweza wakawadanganya danganya, mwisho wake wanaharibika. Lakini kama wazazi tukishirikiana na sisi watu wazima, lakini bado tumo kwenye mchezo, nafikiri vijana wetu watafika mbali na tutaisaidia nchi yetu pia, kwa sababu mpira unatupeleka mbali. Leo mama, kazi anayofanya Mama Samia kutusupport kwa kila jambo. Sasa alafu kama mkubwa kama huyo kishajitolea kufanya hivyo, sasa hivi wengine wadogo wadogo, kwa nini tusifanye? Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwamba nashukuru tena, nawashukuru Simba kwa kunipa nafasi hii. Tena siko peke yangu, tuko wengi lakini wanakwenda mmoja baada ya mmoja. Leo nimepata nafasi hiyo, kesho kutwa atapata Alidi, siku inayofuata atapata mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai tu tuweze kukutana tena mahali kama hapa. Kwa hiyo bwana kiongozi wangu, mimi nasema nashukuru tena, nashukuru sana mnavyotufanyia manake sasa hivi. Manake watu wengine walikuwa watutambui, lakini sasa kama hivi leo watu wanaanza kusema Kibadeni bado yupo, Kibadeni yuko hai bado. Kwa hiyo nataka kusema ni kushukuru na pia kuwaombea wenzetu, vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Mungu awazidishie afya njema, waje waungane na sisi. Nasema asanteni sana.